Fei, kuna siku mimi nimeenda pale uwanja wa Azam Complex. Nimeongea maneno mazito na miongoni mwa watu ambao niliwalenga ni pamoja na Feisal. Nilimwambia kabisa, Fei unatuangusha. Fei unatufanyia vitu ambavyo havieleweki. Umetuahidi kutupa ubingwa lakini Feisal mpaka sasa hivi inaonekana hauna mpango wa kutogea ndoo. Umeelewa? Shehe, nakwambia ndugu yangu. Feisal mechi imeisha. Mechi imeisha. Mimi nilikuwa nimejisahau kuna washikaji napiga na story pale. Umeona? Feisal amekuja amenigusa mgongoni. Umeelewa sijui? Anaambia mwenezi vipi? Anaambia Feisal, akaniambia nisikilize. Nakwambia maneno aliyoniambia Feisal. Nakwambia maneno aliyoniambia nani? Alioniambia Feisal. Akaniambia nisikilize brother. Ulichokifanya ni kitu kizuri. Akaniambia mimi binafsi nimependa. Japo mimi umenishambulia. Umeona? Lakini mimi vile vitu sifanyeje? Nimeshavizoea. Sawa? Na umefanya kitu kizuri. Watu kama nyinyi mnahitajika kwenye Azamu. Haki ya Mungu nakuapia. Aliniambia watu kama nyinyi mnahitajika Azamu. Semeni kuhusu timu yenu. Hii timu inapotea, watu hawana mpango na hii timu. Umeelewa sijui? Yaani watu hawajitoi kwa ajili ya hii timu hii. Na ndio scenario ambayo naiona sasa hivi. Fei maskini ya Mungu sijui kama tutakuwa naye. Tukiwa naye mimi hapa waniite Mama Suzi.
Ah bwana.
Yule anaitwa na Zuchu. Mimi nakwambia tukiwa na Feisal si msimu unaokuja, mimi nitaitwa Mama Suzi.
Sasa mlisema nyinyi mlikuwa mnataka msema jeuri ya fedha ya kubakiza ipo.
Hata mimi Feisal. Sasa unataka kumbakiza mtu au sio bana? Ana contract ya mwaka huu umebaki. Mtu hataki kusaini contract yote. Hana mpango tu. Hivi Feisal leo hii anatuacha Solemba. Feisal hata kucheza hataki sasa hivi. Hata kucheza hatuwezi kukosa. Azam anakosekana vipi fedha?
Kiaja kati majeruhi.
Ah, wewe bwana wewe, haya majeruhi wapi? Kila siku mtu anapost status za nani za Yanga bwana? Ana majeruhi gani? Juzi mimi kuna mshikaji ananipigia simu, mbona Fei? Maana kuna mtu ananiambia mbona Fei namuona anazima huku, maana yupo Pemba kwao. Mbona namuona mwanangu anazima huku kwenye mechi za Uswahilini? Umeelewa sijui? Maana yake nini? Hataki kucheza ashaka, yani ashageli kucheza Azamu tena ashakuwa hataki. Umeelewa sijui? Kwa nini hataki kucheza Azamu? Anaona anapoteza muda tu. Ah, sasa hivi unacheza. Hivi wao ulizo wafuata wachezaji wa Azamu waweke kwenye kikao waulize, ndugu zangu, sasa hivi mnacheza mpira, mnagombania nini? Waulize wale washabiki, kusanya wote wale. Inalipwa milioni 60 mpaka inalipwa milioni 17 mpaka inalipwa milioni 7 mpaka laki 6. Waulize, ndugu zangu hapa mnachogombania kitu gani?
Nadhani anaondoka sababu ya malengo ya Azamu hayako vizuri.
Obvious. Iko hivyo. Anaona Azamu ni timu ambayo kama kipofu ameshika fimbo, lakini mbele kuna mto mkubwa na atambui kama kuna mto na hakuna anayemwelekeza. Azamu inaingia shimoni kila siku. Kila siku Azamu inaingia shimoni.